Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Kazi iendelee, na hapa kazi ndio imeanza ya ujenzi wa barabara za kilomita zaidi ya 100 katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Hii ni azma ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha anaweka miundombinu bora na rafiki katika maeneo yote ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, anaeleza juu ya kuanza kwa mpango wa ujenzi wa mradi huu.
Kama tunavyofahamu kwamba serikali sasa mwaka huu tumedhamiria kwa makusudi kuona kwamba barabara za mkoa wetu wa Mjini Magharibi zote si tunazikarabati, tunazitengeneza upya kuhakikisha kwamba ukarabati mkubwa unafanyika kwa mabarabara yetu yote, barabara kuu na barabara za ndani. Leo tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, tayari tumeshaanza zoezi hili kwa kampuni yetu hii ya CCECC. Wito wangu kwamba leo mmeona tumeanza kufunga njia. Nianze kuelezea utaratibu huu kadiri ya barabara hii ambavyo tunaanza kuifanyia matengenezo, ambayo tunaamini mpaka tukiingia sikukuu hapa tayari barabara hii inaanza kutumika. Barabara hii ambayo leo tumeanza kwa mita hizi 500, bila shaka kuna maeneo ambayo tutakuwa tunazifunga barabara hizi ili kuruhusu magari kupita kwenye maeneo mengine. Naomba sana jeshi la polisi litusaidie katika kutengeneza trafiki nzuri ya kuhakikisha watu wanatembea vizuri na vyombo vyao vya moto barabarani. Lakini tukumbuke kwamba barabara hizo hizo pia watazitumia na viongozi. Basi tuone tunazitumia vizuri kwa nidhamu kabisa, ili kuhakikisha sisi na viongozi wetu tunazitumia vizuri barabara hizi. Kama ulivyo utaratibu, barabara tunavyojenga tunaweka alama zetu za huku kwamba kwa kipindi hichi mtu asipite. Sasa tena asitokee mstaarabu kwa wakati huo akaongeza ustaarabu wake akaona akate shortcut. Hatutaki yatokee hayo. Tunaamini watu wa Mjini Magharibi ni wastaarabu sana, na wanapoyaona mazuri yanatengenezwa na wao wanaongeza katika kuyasaidia ili yaende haraka. Hilo moja kwenye swala. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba traffic jam kwa tafsiri yote hazitatokea kubwa, ili tuone tunapunguza kwa mujibu wa sehemu ambayo tunakwenda kidogo kidogo. Sasa hivi sote tumeona barabara ambayo inatumika ni kwa spika wa zamani, unakata unaenda zako Haile Selassie. Huku sasa hata yule atakayetokea huko atatumia hiyo, akitaka atatumia ya kupita mouse tu, akitaka atapandisha hizo nyingine, kwa sababu tumeanza barabara la kwanza. Lakini la pili ambalo ni muhimu sana, sasa hivi tunatengeneza barabara zetu hizi, tumeanza, na nirejee tena kumshukuru Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni muungwana, ni vitendo. Alituahidi kwamba atatengeneza na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeanza hiyo kazi. Alhamdulillah. Kama tunavyofahamu, barabara hizi sasa sio zile barabara za zamani tulizozoea kwamba zinakuwa nyembamba, barabara zinazokwendana na ulimwengu wa kisasa. Kadiri tunavyo population inavyokuwa, mkoa wa Mjini Magharibi sasa una nusu ya Wazanzibari, ni population kubwa sana, karibia watu 800,000, na ni dhahiri na mazingira yake yafanane na idadi ya watu. Sasa barabara zetu tunazijenga kwa upana. Wale wote waliojenga rizavu ya barabara, ombi langu waanze kujiondoa wao wenyewe, walioongeza fensi, waliojenga vibanda, waliojenga vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakiza sisi wakati wa kujenga barabara yetu tutakapofika kwenye eneo hili. Ni jambo la busara sana kulitolea tangazo, kuliendeleza kulitolea tangazo kila leo, kwa sababu upana wa barabara utategemea pia na wenzetu kuturahisishia kuondoa vitu vyao.
Kwa yule ambaye hataondoa yeye, sisi kama serikali ya mkoa tutashughulika na hili, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Sisi tumeona barabara ziwe pana zisaidie walio wengi. Kwa hiyo wale wote waliojenga vibanda, waliojenga vituturi, hata waliojenga nyumba ambao wameingia kwenye mita 15 kutoka barabarani, manake na wao wanatakiwa kuondoka kwa mujibu wa ile sheria. Hili halihitaji tuambizane, kwa sababu taratibu zipo, sheria zipo, haiwezekani ujenge karibu ya barabara.